Makofi. Wanaomba ukikaa kawa mkao wa kumpa Mungu utukufu. Haleluya. Pasco Messi, Pasco yupo, ashakimbia. Pasco, taniona hivi. Ni rafiki yangu, ni mtumishi wa Mungu. Hivi muda si mrefu ataanza safari ya kuelekea Bunda majira ya saa 4. Na mimi nimeheshimu sana nafasi ambayo wamenipa wanawake. Nilipaswa kuwepo Bunda kuanzia jana. Wainjilisti wote wa taifa, tuna crusade yetu kule inaanza siku ya Jumanne, lakini leo wote wanahubiri kwenye makanisa pale Bunda mjini. Sasa kaona mama ameshanipa ratiba, basi ya kwangu ngoja leo inyamaze. Lakini wana siku zaidi ya 9 kuwepo pale Bunda kumhubiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha ya wanadamu. Sasa kwa sababu muda umeenda, okay, ni saa 3 kamili, nitampa mhubiri wangu muda angalau wa kuongezeka pale, ila nahitaji utulivu. Haleluya. Haleluya. Kwa upande wa haleluya. Na nikishuka mashemasi, kasoro shemasi mkuu, nazunguka hivi mtanikuta ofisini hapo. Tunaye mtumishi wa Mungu mzuri sana, mchungaji, mwalimu, kiongozi wa section Kibamba Kaskazini chini ya mwangalizi Mwagama, Mchungaji Edita Kajuna, yeye ni mtunza hazina wa sehemu. Ametudumia toka Jumatano, Alhamisi, Ijumaa na leo yupo kwa ajili ya kutuhudumia. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Viongozi wote mtamsindikiza mhubiri wote, na wazee wanawake wote watamsindikiza mhubiri. Karibu Mchungaji Edita Kajuna, amekuja na mwanaye, nimemwona yuko mahali. Nashangilia jeshi kubwa la wanawake wakiongozwa na Mchungaji Bernardina Peter. Sisi wengine hatuna budi tupungue. Mashemasi, karibuni.
Asante mchungaji kiongozi, asante wachungaji wasaidizi wote pamoja na kamati yote ya wazee wa kanisa na mashemasi. Mungu awabariki. Asante washirika wote. Bwana Yesu asifiwe. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Pamoja na Bwana kwa umoja na kwa pamoja tunatenda. Mapigie Yesu makofi mazuri. Asante, naomba mketi. Kabla sijaendelea, niombe mchungaji nitambulishe wageni ambao nimefuatana nao. Basi pamoja nami nimekuja na mzee wangu wa kanisa, lakini pia ni katibu wa wanawake, naye si mwingine bali ni Mwalimu Jane Rutengano. Simama upunge mkono kwa sababu ya muda umeenda, sikupi nafasi ya kuongea, lakini punga mkono wasalimie watu. Asante sana na mketi. Pia nifuatana na binti yangu Mary Kajuna. Naomba usimame pia upungie watu mikono. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Nichukue nafasi hii kwa heshima na unyenyekevu mkubwa kabisa mbele za Mungu nimshukuru mchungaji kiongozi kwa kuona vema kwamba mimi niwe mgeni wenu katika wiki hii la baraka sana, niwe mhubiri. Asante mchungaji kiongozi pamoja na wasaidizi, lakini asante sana mwenyekiti wa mama pamoja na kamati yako kuridhia kwamba mimi niwepo mahali hapa. Mungu wa mbinguni awabariki. Kwa majina yangu kama nilivyotambulishwa, naitwa Mchungaji Edita Kajuna, nimeokoka kweli na nampenda Yesu. Bwana asifiwe. Basi nikuombe, nikutake kabla yote, niwape wanawake wote hongera sana kwa sikukuu nzuri na ya baraka. Leo Mungu ametupa neema, tunashirikiana na wanawake wote duniani kumtukuza Mungu. Haleluya. Amen. Asante sana, asante vyombo vya habari mlioko mahali hapa, Mungu awabariki. Moja kwa moja tuingie kwenye neno. Fungua pamoja nami kitabu kile cha Isaya 45 mstari ule wa 20.
Mpaka 25, tutaangalia hapo, tutatembea hapo na baadaye tutakwenda kuhitimisha. Neno la Mungu linasema Isaya 45 mstari wa 20 mpaka 25, nitasoma. Jikusanyeni mje na kukaribia pamoja, ninyi mataifa mliookoka. Hawana maarifa wale wachukuao mti wao wa sanamu yao ya kuchonga, wamwabuduo Mungu asiyeweza kuokoa. Hubirini, toeni habari, naam, na wafanye mashauri pamoja. Ni nani aliyeonyesha haya tangu zamani za kale? Ni mimi. Ni nani aliyehubiri hapo zamani? Si mimi Bwana? Wala hapana Mungu zaidi ya mimi, Mungu mwenye haki, Mwokozi, hapana mwingine zaidi ya mimi. Niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Kwa nafsi yangu nimeapa, neno hili limetoka kinywani mwangu katika haki, wala halitanirudia, ya kwamba mbele zangu kila goti litapigwa na kila ulimi utaapa, na mmoja ataniambia, kwa Bwana peke yake iko haki na nguvu. Naam, watu watamwendea yeye, na wote waliomkasirikia watatahayarika. Katika Bwana wazao wote wa Israeli watapewa haki na kutukuka. Baba uliyetukuka mno, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya maneno yako ya uzima ambayo umeyaleta kwetu asubuhi ya leo. Naomba ulibariki neno hili, lilifae kanisa lako, litutoe mahali na kutupeleka sehemu nyingine ya juu zaidi kwa viwango vingine kwa utumishi. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi, ninaomba na kushukuru, na wote mseme amen. Amen. Basi maneno hayo ambayo nimeyasoma mbele zako au masikioni pako yamebeba ujumbe wa mwaka wetu huu wa 2026 wa kumwangalia Bwana kama wanawake watumishi wa Kristo. Amen. Basi na kichwa cha ujumbe kinasema kumwangalia Bwana. Kumwangalia Bwana. Kwa nini tumwangalie Bwana? Nasema yeye ni Mungu peke yake, hakuna mwingine. Alikuwepo toka zamani, hana mwanzo wala hana mwisho. Kwa hiyo tumwangalie yeye. Lakini pia tunamwangalia Bwana kwa sababu yeye ni mwenye haki, kwake kuna haki. Na zaidi ya hapo tunamwangalia Bwana kwa kuwa yeye ni Mwokozi wa ulimwengu wote. Tunamwangalia Bwana kwa sababu ni Mungu anayejibu maombi yetu. Yeye ndiye mwenye majibu ya maombi yetu, ya mahitaji yetu. Lakini tunamwangalia Bwana kwa sababu yeye ndiye mwenye hekima na maarifa na ufahamu. Yeye ni tofauti na miungu mingine ya kutengeneza. Amesema yeye alikuwepo toka zamani. Kwa hiyo tunamwangalia niko ambaye yuko, ambaye alikuwa toka milele hata milele alikuwepo. Huyo tunaweza kumwangalia, hakuna mwingine. Huyo tunaweza kumtegemea, hakuna mwingine. Huyo tunaweza kumwamini, hakuna mwingine. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya watakatifu. Na anaposema niangalieni mimi, anamaanisha nini? Anasema niangalieni mimi mkaokolewe. Maana yake ni kwamba sisi tumwelekeze mioyo yetu yote, wala tusipepese kwenda mahali pengine. Lakini pia usiangalie hali yako yoyote unayopitia, usimwangalie mtu mwingine, mwangalie Bwana yeye peke yake. Kwa maneno mengine, badili mwelekeo wa macho yako kutoka kwenye vitu vingine vyovyote, kutoka kwenye mambo mengine yoyote, lakini uyaelekeze kwa Bwana. Amina. Haleluya. Kwa hiyo ni kumwamini, kumwangalia Bwana ni kumwamini na kumtumaini katika kila hali katika maisha yake, ni kutambua uweza wake, ni Sisi tutamwangalia Bwana, hatutaangalia kitu kingine. Lakini ujumbe huu una wito wa mambo kama matatu ambayo nimeyaona pale. Nashukuru mchungaji, utafikiri tuliandaa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Wito namba moja ni wito kwa ulimwengu wote kumwangalia. Kwa nini tumwangalie Bwana? Biblia inasema dunia hii ya sasa watu wengi wamechanganyikiwa, watu wengi wana changamoto nyingi. Yaani ulimwengu, viongozi wakubwa hawana majibu. Hawana majibu ya matatizo ya kiuchumi, hawana majibu ya matatizo ya vita vya wenyewe kwa wenyewe vinavyoendelea mahali mahali, hawana majibu kwa habari ya ajira, hawana majibu kwa habari ya mmomonyoko wa maadili ambao uko kiasi cha kusema mwanamke na mwanamke wanaweza wakaoana na ndoa ikafungwa. Unaona hata viongozi wakubwa hawana majibu ya mambo hayo. Kwa hiyo ni lazima wanadamu wote, mwaliko unakuja kwa ulimwengu, watu wamwangalie Mungu, watiwe maarifa, wamwangalie Mungu, watiwe akili, wamwangalie Mungu, watiwe ufahamu, wamwangalie Mungu, wageuke kutoka kwenye sanamu, wageuke kutoka kwenye dhambi ili waokolewe. Mungu awape akili nzuri. Jina la Bwana libarikiwe. Wapendwa, ukiokoka unapata akili nzuri, maana unabadilishwa. Ukiokoka unakuwa ni mtu mwenye hekima. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia, Mungu anadai watu wamwangalie kwa sababu dunia imelemewa, mzigo wa dhambi umeilemea. Na Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Isaya sura ile ya 24 mstari ule wa 20 pale, ukisoma pale anazungumza namna ambavyo dunia inavyoonekana. Hebu tusome pamoja pale kwa haraka. Isaya sura 24 na mstari ule wa 20, neno la Mungu linasema hivi: dunia imelewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi umeilemea. Kiendelea pale anasema nayo itaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Mzigo ni mkubwa, haina mahali pa kutua. Mzigo ni mkubwa, hakuna kuipokea, lakini uko wewe mwana wa Mungu. Haleluya! Uko wewe mwana wa Mungu ambaye una neno la kusema na watu hao wakatuliwa huo mzigo na Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Mzigo ni mkubwa. Uwe na pesa usiwe na pesa, mzigo ni mkubwa. Uwe na mali usiwe na mali, mzigo ni mkubwa. Dhambi ni mzigo, wapendwa. Dhambi haina adabu. Dhambi haina mtu kusema huyu ni msomi. Dhambi haina kusema kama huyu ni mwenye mali. Yesu peke yake ndiye anaweza kubadilisha kibao. Haleluya. Haleluya wateule. Dunia imelemewa. Mzigo wa dhambi umeilemea. Dunia haina matumaini. Dunia itaanguka. Ndiyo maana Mungu anatoa wito, anasema niangalieni mimi mkaokolewe, enyi nja zote za dunia. Maanake sio Waisraeli peke yao, sio Waisraeli peke yao, nja zote za dunia. Na ujumbe huu tunaukuta kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 28, ukianzia mstari wa 19 ukiendelea mpaka ule wa 20. Ni maandiko ambayo ni familia sana, naamini tunayafahamu, lakini ni vizuri tukayasoma ili tusiwe wenye kuzoelea maneno ya Mungu. Amen. Tusome pamoja pale, tuanzie mstari wa 19. Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ulimwengu wote unatakiwa kufundishwa. Huu wito ni agizo kuu kwetu sote, wakubwa kwa wadogo. Nimebarikiwa, mchungaji ameniambia wameweka kambi kule Bunda kwa ajili ya kupeleka hili. Watu wamwangalie Bwana, watoke kwenye waganga wa kienyeji, watu wamwangalie Bwana, watoke kwenye rushwa, watu wamwangalie Bwana, watoke kwenye mambo ya kipuuzi yasiyofaa, wamgeukie Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Na Mungu wetu kwa namna ambavyo ametupenda, alijua kazi hii ni kubwa, kazi hii ni pana, kazi hii ni nzito, kazi hii ina upinzani. Kwa hiyo akatupa Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ili atutie nguvu, ili atutie akili, ili atuvike ujasiri tuweze kulinena hilo neno vizuri. Kiangalia Linasema hivi, nitasoma tena wala usichoke kunisikiliza. Neno la Mungu linasema hivi: lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Yerusalemu kote na katika Yudea na Samaria na hata mwisho wa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu kwa kututuma sisi tuliokoka anasema hamwezi kwenda peke yenu, mtapokea nguvu. Maanake bila nguvu hatuwezi. Haleluya. Na najua kwa siku hizi tatu nimezungumza sana, na Ijumaa tulifanya maombi na maombezi hapa. Kwa hiyo hiyo nguvu uliyopokea sio ya kwako, ni ya kutendea kazi, ya kumzalia Mungu matunda, ya kumvunia Mungu watu. Haleluya. Hiyo nguvu anasema itakupa ujasiri wa kwenda kuliko, yani kuliko rocket, yani kukimbia sana, na ule moto ulioko ndani yako hutaacha uzimike, ni lazima utasema. Hiyo nguvu itakuwezesha, hiyo nguvu itatuwezesha sote. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, nani huyu anayetakiwa kwenda? Kwenye maandiko tumesoma, njoni nyinyi nyote mliofanyaje? Mliookoka. Wangapi tumeokoka mahali hapa jamani? Okay, Mungu awabariki. Kwa hiyo yani huo wito unao, wala usimwangalie mchungaji Peter Kangarawe kwamba yeye ndio mwinjilisti wa taifa aende. Na sisi tunaenda pamoja na yeye. Tunaenda pamoja na yeye kwa sadaka zetu, tunaenda pamoja na yeye kwa maombi yetu, tunaenda pamoja na yeye kwa kumwezesha kwa kila namna, kumcomfort aweze kusimama vizuri. Lakini pia na mimi na wewe, mtu kwa mtu, nyumba kwa nyumba, tunatakiwa tushuhudie. Amina. Yaani ni kila mtu. Yaani ukifunga mdomo jua kuna mtu anaangamia. Ukinyamaza jua kuna mtu anaangamia. Hebu fikiria kama mtu fulani asingelikushuhudia wewe. Hebu fikiria kama mtu fulani asingesimama katika nafasi kukuombea wewe. Hebu fikiria kama mtu fulani hakukufuatilia na kukutia moyo kusema njoo kanisani. Wangapi wangekuwepo hapa kwa nguvu zao? Bwana asifiwe. Hakuna ambaye angekuwepo hapa kwa nguvu zake. Kwa ajili hiyo sisi ni wadeni, tunadaiwa kushuhudia. Uwapo ofisini kwako shuhudia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu anaita wote waliookoka, yani hakuna udhuru. Nataka niwape ushuhuda siku moja. Ni wakati naanza kazi pale Mbezi, tulikuwa watu kama 6 7 hivi ambao wanaanza kwenda kushuhudia. Tukatoka na mama yangu mzazi. Nikasema sasa mama, wewe utashuhudia kitu gani? Maana yake nilimwona kama hawezi kushuhudia. Sema mama, unashuhudia kitu gani? Sema ninacho kitu cha kushuhudia. Nikasema nini mama? Sema ninacho. Nikasema nisimzuie. Tulipoenda naye, wakati mimi naongea na mtu kama hivi hapa, nikamkuta naye anaongea na mtu, Mungu amkutanisha na mtu, na yule mtu alikuwa ni mgonjwa, akaanza kumshuhudia, Yesu anaweza, Yesu anaponya. Mimi nilikuwa mgonjwa, nilikuwa na tatizo la moyo, moyo wangu ulikuwa 1 2 3, Yesu akaniponya. Hata wewe ukimwamini atakuponya. Bwana asifiwe. Jamani, si ushuhuda wenye nguvu huo? Nilikuwa namzuia, lakini kwa maneno yale na yule mtu alikuwa na shida, tena alimpokea Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kila mwenye Yesu anao ushuhuda. Usione haya Injili, nimekuambia ni uwezo wa Bwana unaoleta wokovu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kwa nini Mungu anaweka msisitizo namna hii kwamba nendeni? Unaona kwenye hii Isaya anasema niangalieni mimi. Yesu Kristo naye baada ya kufuka tu akasema nendeni. Lakini kabla ya kuchukuliwa mbinguni anasema subirini mpokee nguvu muende. Kuna nini? Kwa nini jambo linasisitizwa mara kwa mara, linarudiwa hivyo tena na tena na tena? Maana yake kuna kitu cha hatari mbele. Haleluya. Kuna jambo la hatari mbele. Hilo jambo la hatari ni kwamba kuna siku Mungu ataihukumu dhambi. Na kama dhambi itahukumiwa, kwa sababu Mungu anatupenda, kwa sababu Mungu hapendi hata mtu mmoja apotee, ndio maana anataka tuende tuwaambie habari njema, wageuke, waokolewe, kwa sababu Mungu hakutuweka kwa ajili ya hukumu, alituweka ili tupate wokovu. Ndio maana tutaka sisi tuende. Haleluya. Wangapi wananiambia mimi familia yangu yote imeokoka, wajomba zangu wameokoka, shangazi zangu wameokoka, baba zangu wadogo wote wameokoka, kweli kwetu wote wameokoka. Wapo watu wa namna hiyo? Kwa hiyo kama hakuna, maana yake tunayo kazi ya kufanya. Mwambie jirani yako tunayo kazi ya kufanya. Maana yake ukinyamaza, Shida inakuwa kubwa. Na kuokolewa maana yake ni nini? Yesu anataka watu waokolewe, wasalimike kutoka kwenye hatari ambayo inakabili ulimwengu, wakae mahali salama pamoja na Mungu. Hebu soma na mimi ile Wakolosai sura ile ya kwanza mstari wa 13 na 14. Twende pale kwa haraka, muda sio rafiki sana, lakini naamini tutafika. Amen. Kolosai 1:3, Kolosai 1:13 14, na Mungu anasema hivi: naye alituokoa na nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tunao ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Tuwahubiri watu waokolewe, wahamishwe kutoka sehemu ya hatari ambao wanatumika pamoja na shetani, ambao wanatumiwa bila kupenda au kwa kupenda. Wakae sehemu salama pamoja na Bwana, wapate ukombozi, wapate msamaha wa dhambi zao, wapate pumziko, wapate amani, wapate changamko. Nimekuambia dhambi ni mzigo usiobebeka. Dhambi inazeesha mapema. Bwana asifiwe. Yaani nikwambie ukweli, yaani ukijiangalia wewe uliokoka mwenye miaka yako 50, 60, 30, 40, ukajilinganisha na mtu ambaye hajaokoka, anakunywa mataputapu, anaishi maisha ya hovyo, yaani mkitembea naye yeye ataamkiwa shikamoo, na wewe atakwambia mambo. Bwana asifiwe. Kwa nini? Yaani unapohamishwa umetengenezwa, umefanya kuwa mpya, sio kama yule. Yaani uzee wetu unarejeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya watakatifu. Hii ndiyo sababu lazima tuende watu waondolewe katika hali ya hatari. Najua nikisema hali ya hatari huwezi kunielewa vizuri, lakini hebu pata picha mtu aliyo katika meli, ile meli na wayawaya, boti inapinduka hivi, alafu akachomolewa pale. Jamani, si ameokoka huyo? Haleluya. Tunahitaji tuifanye kazi ya Mungu, tupandishe viwango, tuongeze kasi. Lakini niwapongeze, kanisa hili ni zuri, linampendeza Mungu. Niliwaambia nitoka hapa miaka 13 iliyopita halikuwa hivi, kwa sababu mnafanya kazi kweli na Mungu anatenda kazi pamoja na nyie. Lakini tusiridhike, tusiridhike, tupandishe viwango, tuongeze nguvu kuendelea kuifanya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haya, kwa nini tuende kuhubiri? Kwa nini tumetumwa sisi? Jambo la kwanza, Mungu anatupenda. Yaani upendo wa Mungu umemsukuma kumtoa mwanaye kwa ajili yetu, ili kwamba kila mtu atakayemwamini asipotee, awe na uzima wa milele. Ndivyo inavyosema ile Yohana 3:16. Nitaisoma kwa ufasaha zaidi. Neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hii ndiyo sababu Mungu anasema niangalieni mimi, niangalieni mimi, enyi ncha zote za dunia. Maanake bila kumwangalia yeye kuna kupotea, bila kumwangalia yeye kuna kuhukumiwa milele. Kwa hiyo ni lazima kwanza sisi tuyatengeneze vizuri maisha yetu, tuhakikishe tumeyakaza sawasawa kwake, ndipo na tukawaambie na wengine wakaze sawasawa kumwangalia. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini jambo la pili, Mungu anapenda watu wafikie toba ya kweli. Amen. Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 na mstari wa 9 hadi wa 10 ni vema tukausikiliza. Amen. Tesalonike wa kwanza 5 9 hadi 10 nitasoma. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa Mungu hakutuweka ili tupate hasira yake, bali tupate wokovu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alikufa kwa ajili yetu, ili tukiishi pamoja naye ili tuishi pamoja naye, ili tunakesha au tunalala, ikiwa tunakesha au tunalala. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani Mungu anatupenda kwa kiwango hicho. Sijui tunaelewana? Anatupenda kwa kiwango hicho. Hakutuweka tu kwa hasara, hakutuweka kwa hasira. Anataka tuokoke ili tuwe pamoja naye. Ikiwa tutakesha kama hivi au kwa tumelala, maana tumekuwa tunasema amelala kwa sababu yuko katika Kristo Yesu, tuwe pamoja naye milele. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini ungeangalia tena ile Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 9 tena pale anasema Mungu hakawii kuitimiza ahadi yake.
Kama tunavyofikiri labda amechelewa, mbona anasema Yesu anarudi, Yesu anarudi. Na miaka nyuma iliyopita, 2000 iliyopita, mtu mmoja kule Uganda akasema ndio Yesu anarudi, na watu akawachoma ndani, na bado Yesu hajarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema Mungu kukawia kwake sio kwa makusudi, sio kwa bahati mbaya, sio amekuwa muongo. Yaani anapenda watu wafikirie toba. Na hao watu wafikirie toba wafikiwe na mimi na wewe. Watu wafikirie toba waambiwe kweli na mimi na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya watakatifu. Tumwangalie yeye kwa sababu ndani yake uko uzima wa milele. Na uzima wa milele tunaupata kwa kumjua yeye. Yesu Kristo katika maombi yake alivyokuwa analiombea kanisa, akiwaombea wale wanafunzi pamoja na sisi ambao tumeamini, akasema wakujue wewe Mungu wa kweli. Tatizo watu hawajui Mungu wa kweli. Ndio maana wanaita njoo huku kuna mafuta, anaenda. Njoo huku tufanye hivi, wanaenda. Hawamjui Mungu wa kweli. Na sisi hatupaswi kuwahukumu, tunapaswa kuwasaidia wamjue huyo Mungu wa kweli jinsi alivyo. Haleluya. Ukisoma hiyo Yohana 17 mstari ule wa 3, Yohana Injili 17 mstari ule wa 3, neno la Mungu linasema hivi, na hayo ni maneno ya Bwana Yesu mwenyewe, anasema hivi, akasema, na uzima wa milele ndio huu, wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani tunatakiwa kuhubiri watu wamjue Mungu wa kweli wa pekee. Amejipambanua akasema hakuna kama yeye, alikuwepo toka zamani, ana maarifa, ni mwenye haki, ni mwenye nguvu, anaokoa. Watu wamjue huyo, wakimjua wampende, wakimjua wamtumikie, wakimjua wamwabudu, wakimjua wajitoe kwake kwa nguvu kama kwa Mungu wa pekee. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya watakatifu. Ndio Yesu akasema wakujue. Tatizo tunaloliona, shida tunazoziona katika jamii zetu, hawajamjua. Amen. Wakimjua mambo mengi yataondoka katika maisha ya watu wetu. Lakini jambo jingine, tumwangalie yeye mwenye haki ili atuhesabie haki, lakini sio kutuhesabia haki tu, turithi uzima wa milele. Amen. Yaani tumwangalie yeye ni mwenye haki, lakini sio mwenye haki tu, pia katika kumwangalia yeye tutapata au tutarithi uzima wa milele. Nani asiyependa kurithi uzima wa milele mahali hapa? Ikiwa watu wanajitoa mhanga kufanya matukio wakifikiri ndio njia ya kwenda mbinguni, nani asiyependa? Tatizo watu hawajaijua njia, lakini wakijua njia watu watajitoa kwa Mungu vizuri. Haleluya. Kiangalia ile Tito 1:2 utaona hapo. Tito 1:2, Tito 1:2, neno la Mungu linasema, katika tumaini la uzima wa milele ambao Mungu asiyeweza kusema uongo aliuahidi tangu milele. Amen. Yaani hawezi kusema uongo. Sasa niangalieni mimi. Yeye hawezi kusema uongo. Kwa hiyo tukikaa kimya kuna shida kubwa itatokea. Lakini Mungu anahimiza pia, kwa sababu nini? Atakapohukumu, anahukumu ulimwengu, ataihukumu dunia na atahukumia mtu asiyokoka. Maana Biblia inasema mshahara wa dhambi ni kila kazi ina mshahara, wapendwa. Bwana asifiwe. Hapa kuna wengine ni mainjinia, ni wahasibu, ni madaktari, ni manesi na kadhalika na kadhalika. Ukimaliza mwisho wa mwezi tunategemea mshahara. Ehe, na katika ulimwengu maisha tunayoishi, maisha ya watu wanaoishi, kama hawatatubu lazima wapokee mshahara. Lakini kwa nini wapokee mshahara wa mauti? Na mimi na wewe tupo. Tuinuke tuifanye hiyo kazi ya Mungu ili watu wengi wamrudie Yesu, ili watu wengi waokolewe. Jina la Bwana na libarikiwe. Hiyo utaisoma kwenye ile Rumi 6:23, nasema kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni nini? Ni uzima wa milele katika Kristo Yesu. Haleluya. Kwa hiyo kuna watu wengine hawajui, wanachukulia tu kawaida kawaida. Mambo haya sio ya kuchukulia kawaida kawaida, ni mambo mazito, ni mambo makubwa. Mungu anataka tumwangalie na wengine tuambie njooni muone. Haleluya. Mungu atusaidie.
Jinsi gani sasa ya kuitika mwito huu wa kwenda ulimwenguni na wa kwenda kuwaambia hao watu kwamba jamani, hukumu ipo na Mungu amesema katika haki, anasema nasema katika haki mbele zangu kila goti litapigwa. Huyo ni Mungu, si mwanadamu hata akasema uongo. Yaani goti la askofu, goti la rais, goti la mtu wa kawaida kabisa mbele zake litapigwa. Ukisema kweli wewe ni Bwana, ni mwenye haki, au akienda kushoto jehanamu, au akienda kulia kukaa pamoja na Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Na Mungu akisema ni amin, hakuna mjadala, hakuna swali. Jinsi ya kuitika huo mwito, jambo la kwanza ni lazima tuhubiri injili hii ya milele, injili ya matumaini, watu watubu dhambi zao waokolewe. Amen. Lazima tuhubiri injili hii ya milele, injili hii ya matumaini, watu watubu dhambi zao wapate kuokolewa. Marko anasema vizuri sana kipengele hichi. Hata vijana wetu wakati wanashuhudia wakimwambia mtu huyo anajisikia vibaya, lakini huo ndio ukweli. Hebu soma pamoja na mimi Marko hiyo 16 pale chap, alafu tutaenda Marko 16 mstari wa 15 anasema hivi, akawaambia, nendeni ulimwenguni kote mkahubiri injili kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Yaani iko clear kabisa kwamba lazima tuhubiri wapi? Duniani kote. Atakayeamini atasalimika, maanake ataokoka. Asiyeamini atahukumiwa. Hapo hakuna falsafa, hakuna hata kusema huyu ni mtoto wa shangazi wala mtoto wa mtu fulani. Ni lazima amini kama anataka kupona katika jehanamu ya milele au hukumu inayokuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo namna ya kwanza ya kuitika huo wito wa kama njooni nyie mliookoka, nendeni tukawaambie hao watu, ni kupeleka waambie ukweli wote, wala usifinyange. Hapa sio swala la dini, ni swala la mtu kumpa Yesu maisha yake. Amen. Lakini jambo la pili ni nini? Lazima basi tujaze nguvu. Hatuwezi kwenda kwa nguvu zetu, hatuwezi kwenda kwa akili zetu. Injili ni vita mpendwa. Huwezi kwenda kwa mtu ambaye ameshikilia mateka wake alafu ukasema nipe, haiwezekani. Mpaka uwe na nguvu kubwa kuliko huyo ili uweze kuwachukua huko hao mateka waliofungwa. Juzi niliongea na wewe nikasema Roho wa Bwana yuko juu yetu. Bwana ametupaka mafuta kwa ajili ya kuwafungua waliofungwa, kwa ajili ya kuwafungua macho vipofu, kwa ajili ya kuganga watu walioumizwa, waliojeruhiwa, watu wanaolia, wavike taji ya furaha na maua, wajue kuna Mungu. Tulijifunza juzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hayo mafuta ya Roho Mtakatifu ambayo yako kwenye hiyo Matendo 1:8 kama tulivyosoma, na hiyo Isaya kama tulivyosoma 62 hiyo mstari wa kwanza, 62 61, ngoja niangalie nisije nikanukuu vibaya. Unaelewa? Kwa hiyo hayo tunatakiwa tutembee nayo kila tunakokwenda, tuweze kuwaambia watu. Bwana Yesu asifiwe. Ni 61 mstari wa kwanza, wa pili mpaka wa tatu Isaya. Roho wa Bwana yuko juu yako, amekupaka mafuta. Mpendwa, kuwepo mahali hapa ni mafuta ya Kristo ameendelea kukuweka hai, ni mafuta ya Kristo ameendelea kukutofautisha na watu wengine, na hayo ndio yanayokutofautisha na dini nyingine. Tuko kwenye ibada hapa na wengine wanaabudu, tofauti yetu ni hayo mafuta. Haleluya! Ndiyo nguvu yetu, ndiyo ujasiri wetu wa kwenda. Kwa hiyo ni lazima tujazwe Roho Mtakatifu ili atusaidie kufanikisha utume huu wa kwenda ulimwenguni kote. Amen. Lakini jambo la tatu ni lazima tuinue macho yetu juu sasa. Usiangalie shida zako. Unajua ukianza kuangalia shida zako utasema nitapata wapi? Nitaendaje? Niache biashara yangu, niache kwenda vikoba, niache kufungua duka langu. Wapendwa, ukaanza kujiangalia wewe kama wewe, hautaweza kutimiza huu wito wa Mungu, hautaweza kutimiza ile agizo kuu. Ni lazima tupange mambo yetu, tubalance muda wetu, tugawanye wa Mungu kwanza, alafu wa mambo yetu. Amen. Hapo pagumwe. Haleluya. Mungu kwanza, alafu ndipo tufanye mambo yetu. Kwa nini nasema hivyo? Tukiangalia shida zetu, ukiangalia nadaiwa ngoja nikimbie kimbie, ukiangalia kwamba huyu anaumwa ngoja nikimbie kimbie, ni vizuri kuwatembelea watu pia. Ukiangalia, yani ukijiangalia mimi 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 mimi, hutaweza kumtumikia Mungu, hutaweza kumwabudu Mungu, hutaweza kumtegemeza mchungaji kwa chochote. Manake shetani yuko hataki.
Na mahali pa kutokea ni hapo. Haleluya, haleluya. Kuna vitu ambavyo hata ukishughulika navyo ukaambiwa tena na usiku hautakuwa msiku, hautakuwa usiku, utakuwa mchana, ili ufanye kazi zako umalize, hutamaliza nakwambia. Kwa hiyo ni vizuri tukatenga muda, tukaacha kujiangalia sisi, hali zetu, udhaifu wetu, mimi ni mgonjwa, nitafanyaje, mimi nitakuwaje. Muangalie Bwana. Chochote unachokipitia, kama neno letu linavyosema, muangalie Bwana ukaokolewe. Ni ugonjwa, muangalie Bwana ukaokolewe. Ukimtumikia katika kutumika huko, unaponea huko huko. Mimi ninao ushuhuda. Bwana asifiwe. Nakumbuka mwaka fulani, mwaka nyuma sana, nilikuwa naumwa, nikaambiwa nitafanyia operation, na nilikuwa mjamzito. Akasema kwa hiyo inabidi ufanyie operation mama kabla hujafika miezi mitatu. Mume wangu alikuwa daktari. Sasa tunafanyaje? Tayari ni miezi mitatu, tunafanyaje? Nilichokifanya, tulikuwa tunapeleka injili kwetu Moshi, mimi ni Mchaga. Ile tukaenda kwenye mkutano, lakini kumbuka nangojewa na daktari kufanyia operation. Tulipoenda kushuhudia, panda milima, shuka mabonde, shuhudia, hubiri, enda kwenye mkutano, beba chakula, pika, fanyaje, nikarudi na uponyaji nilishaponywa zamani. Haleluya. Magonjwa mengine yanaendelea kushikamana na sisi kwa sababu hatujamwangalia Mungu. Tunasema nitainuka nikutumikie. Mungu hawezi kutumia chombo kilicho kidhaifu. Lazima akuponye ili umtumikie, sio akuponye uishie vikoba, sio akuponye uishie kwenye miradi yako Kariakoo. Mungu anakuponya ili umtumikie. Mungu wetu ni Mungu wa kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Nilivyorudi, mume wangu akasema sasa tunaenda lini kwa daktari? Nikasema kufanya nini? Twende tukaangalie. Tukaenda, daktari akasema hamna kitu. Yule yule daktari bingwa anasema hamna kitu, na Mungu akanisaidia, na binti yangu ni mzuri, nimezaa na sasa hivi ni daktari. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi nikimwona najua huu ni ushuhuda unaotembea, yaani kwenye kutumika Mungu nami ameniponya. Wangapi wanataka Mungu awaponye asubuhi ya leo? Wangapi wanataka Mungu awalipie madeni asubuhi ya leo? Wangapi wanataka Mungu afungue milango asubuhi ya leo? Siri ni kutumika. Jina la Bwana libarikiwe. Siri ni kutumika, hamna kitu kingine. Ndugu yangu, ukitaka ufanikiwe vizuri, mtumikie Mungu. Nyinyi Mungu amewapa mchungaji mzuri, mwinjilisti, mwenye bidii, mwenye maono, simameni naye. Bwana asifiwe. Yaani najua hii ni marudio kwa sababu tayari mnasimama naye, lakini nataka asiwepo wa kurudi nyuma kidogo kidogo. Mchungaji tuko pamoja, lakini hivi mchungaji tuko pamoja, lakini anarudi kama anavyorudi hivi. Tushikamane naye katika kila eneo, tumhudumie kwa hali na mali, tuhakikishe yani hajapata msongo wa mawazo wa kufikiria ada nifanyeje, wa kufikiria mafuta nipate wapi, yani mumcomfort ili yeye alihudumie neno. Hamtaki. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, hii sikusema mimi peke yangu. Ukienda kwenye Kutoka unalikuta pale. Mkwewe Musa anamwambia Musa, Bwana panga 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 watu. Weka usikie kutoka kwa Mungu uwaletee. Ukianza kufikiria ni mwamwe na huyu, nifanye na huyu hivi. Saa ngapi utasikia kwa Mungu? Lakini hayo pia tumeona kwenye kanisa la kwanza, kwenye Matendo ya Mitume ilitoka kama nunguniko, oh, wajana wakamatwa hehe, zilivyoanza hehe, walikaa wakasema jamani, huyu fanya hichi fanya hichi fanya hichi, mimi haja nihudumie neno. Na kanisa la Galilaya tulichukue hilo kama tulivyokuwa tunafanya, tuendelee kufanya kwa nguvu zaidi, kwa viwango zaidi. Tumcomfort mchungaji wetu na wachungaji wetu, wakae mbele za Mungu watuombee, wakae mbele za Mungu wapokee kitu kwa Mungu, ili sisi tubarikiwe, tubebe maono yao, tusiwe kanisa ndani ya kanisa. Haleluya! Ukifanikiwa kufanya hayo na kuambia ukasimama na mchungaji wako, utabarikiwa. Akitamka tu, Mungu akubariki mwanangu, pokea. Ni kinywa cha kuhani hicho, ni vinywa vya makuhani hao. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwe kinyume nao. Haleluya. Hata kama kuna changamoto unapitia, yeye sio msababishaji. Adui wa Mungu na adui yetu sisi ni mmoja, ni shetani. Haleluya. Kazi yetu ni kumwangalia Bwana. Shirikishe kiongozi wako, baba, kuna hili tupite pamoja. Tabandika mkono, utapata upenyo kama unatumika naye, kama unatumika. Sio kama unakuwa kanisa kwa Galilaya lakini sadaka zinaenda kule.
Mungu atuponye. Hilo nimesema tu huko alipo. Lakini kuna makanisa mengine washirika wana wachungaji zaidi ya mmoja. Ana mshirika hapa ambako amekuwa registered, ni mchungaji, ni mshirika wa hapa, lakini mafungu yake yanaenda kwingine, sadaka zake zinaenda kwingine, anaombewa kwingine. Utakaa hapo sana. Chochote unachopitia, muangalie Bwana, shirikisha mchungaji wako, simama pamoja na mchungaji wako, na Mungu ataonekana. Petro wa kwanza 5:6-7 inasema hivi. Petro wa kwanza 5:6, 5 mstari wa 6 na 7. Tasoma pale kwa haraka. Mchungaji usiwe na wasiwasi, namaliza kwa wakati. Amen. Neno la Mungu linasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Haleluya. Anasema niangalieni mimi kwa sababu nina majibu ya mahitaji yenu. Niangalieni mimi kwa sababu nashughulika na watoto wako. Niangalieni mimi kwa sababu nitashughulika na mke wako na mume wako. Nitashughulika na ndoa yako. Niangalieni mimi, nitashughulika na wazazi wako kule kijijini. Niangalieni mimi kwa ajili ya changamoto unayopitia, kwa ajili ya vita ambayo imeinuka kwa majirani, kwa ajili ya vita ambayo imeinuka kazini. Mwangalie Bwana na usiwe sababu ya kutengeneza vita na mchungaji wako. Bwana asifiwe. Unajua Bwana apandacho mtu ndicho anachovuna. Nampenda Mungu. Yaani ukipanda majungu majungu ya kumpiga vita mchungaji, unayavuna pale. Mungu anakusubiri kabisa, ukimaliza kabisa ukajisikia vizuri, yeye nimemaliza, unakutana nayo pale. Kwa hiyo simama na mchungaji wako, changamoto unayopitia muangalie Bwana. Haleluya. Hata sijui nimetoka wapi, nimesema tu manake makanisani mambo hayo yapo. Shetani hata katikati yetu ukimpa nafasi anakutumia. Uongo kweli? Mungu atusaidie. Lakini jambo jingine, tumwangalie maana hatutaaibika. Hakuna aliyemwangalia Bwana akaaibika. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie tu, hutaaibika, hutatayarika, utafurahi. Ndivyo anavyosema kwenye Zaburi ile ya 34 na mstari ule wa 5. Anazungumza jambo kubwa sana. Unajua aibu ipo, amen, lakini sio kwako wewe ambao umemwangalia Bwana. Amen, wateule. Aibu ipo kwa sababu kadha wa kadha, lakini sio kwako wewe umemwangalia Bwana. Neno la Mungu linasema hiyo Zaburi ya 34 mstari ule wa 5 unasema hivi: mwelekezeni macho mpate kufurahi na nyuso zenu hazitaaibishwa kamwe. Unataka furaha? Haleluya. Haiko kwenye Castle Lite kule wanazokunywa. Unataka furaha? Haiko mahali pengine popote. Iko katika kumwangalia Bwana, atatupa haja za mioyo yetu. Haleluya. Furaha ya kweli. Ndio maana Biblia inasema furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Hiyo furaha itaachiliwa kama umeamua kumwangalia yeye. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua wana wa Israeli waliponaje? Waliambiwa, Musa alipoambia tengeneza nyoka wa shaba, atakayeangalia mtu yule atapona. Haleluya. Atakayeangalia chini sijui amepitia wapi atakufa. Na kuambia mwangalie Bwana nawe utaishi. Mwangalie Bwana nawe utaishi. Amen. Haijalishi jaribu limekaa muda gani, haijalishi hapo ugonjwa madaktari wamesemaje, haijalishi watu wanasemaje. Kuna ushuhuda mmoja na utakuwa wa mwisho niliusikia mahali, utakusaidia pia. Unajua tuna vitu tofauti tofauti. Mtu mmoja akatoa ushuhuda mahali, akasema kuna watu waliokuwa wanapitia changamoto. Mmoja anapitia changamoto, ana watoto wanne, wote ni wa kike. Mume kawaka moto, kwa nini unanizalia watoto hawa? Akatamka majina mabaya kwamba unazaa watoto wa kike watakuwa sijui ni watu wabaya wasio waadilifu na nini na nini. Yaani akambeza, akamnyanyapaa yule mama. Yule mama akasema hakuna furaha ya kuishi tena, ni heri nika jinyonge. Haleluya. Kwa hiyo siku moja akapanga safari, akaenda kwenye mti, anakaa pale ajinyonge. Akatokea na mwanamke mwingine kule, naye bado hajapata watoto katika ndoa yake. Mateso yamekuwa mengi, kunyanyapaa kumekuwa kwingi. Akaamua yote ya nini, bora nijiue. Kwa hiyo wote wanakwenda kukutana kwenye mti huu hapa. Yule watoto anao, lakini anaambia ni wa kike tu, kama sio watoto.
Huyu hana. Sasa anaona huyu anaenda wapi tena? Huyu kajificha hapo, yule kajificha. Mbona yule aondoki? Au mbona aondoki? Mwishoni wakaamua kuvunja ukimya. Ndugu yangu, kuna nini? Mbona uko hapa? Akasema nimechoka, nimeamua nijiue. Kwa nini ujiue? Nina watoto lakini moja mbili tatu, sema nimezaa malaya na nini, sio watoto. Kwa hiyo ndio umekuja kujiua. Sema na wewe unafanya nini hapa? Mimi sina hata mmoja. Wakashikana mkono. Sasa kwa nini tufe bure? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tufe bure? Kumbe hata na wewe mwenye nao ni shida. Mimi nisiokuwa nao ni shida. Sema turudi nyumbani, hakuna sababu ya kufa. Haleluya. Na mimi nataka nikuambie hakuna sababu ya kufa kwa sababu ya jaribu unalopitia. Inua macho yako juu, umtazame Bwana naye atakuokoa. Kila mtu ana shida huku duniani, lakini tuna mahali pa kutua mizigo yetu kwa Yesu Kristo ambaye amesema njooni kwangu nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa Yesu kuna pumziko. Asubuhi ya leo nenda kwa Yesu, mtazame Yesu akupumzishe. Haleluya. Nataka nikwambie ndio kweli. Kama alitembea na Israeli kule jangwani kwa miaka 40, akiwapa chakula, akiwapa nguo, maana kule tuambie kama kulikuwa na viwanda jangwani, si ndio? Lakini walikula, walikunywa, mchana alikuwa nao, usiku akawa nao, na wewe hata kuacha hautatayarika. Muangalie Bwana, simama kwa miguu yako. Muangalie Bwana. Inua macho yako juu. Tazame Yesu peke yake. Usiangalie mambo yaliyokuzunguka. Usiangalie nyoka anapita chini. Angalia huyo nyoka wa shaba aliyeangikwa juu kwa ajili yako. Yeye ataleta majibu. Pokea wokovu wake. Kama uko hapa mtu ambaye hajaokoka, pokea wokovu, umwangalie Bwana. Kama kuna mtu ambaye alikuwa anayumba yumba kwa sababu ya mambo anayopitia, simama kwa miguu yako kwa Yesu, naye atakupa wokovu, atakushindia. Lakini pia hakuna sababu ya kukata tamaa. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu ya kukuwezesha kuendelea katika maisha yako. Usiogope, Mungu hatakuacha. Mungu anakupenda, yu akuwazia mema. Inawezekana kuna mahali unapita. Wakati praise team wanatupa chorus moja fupi sana, utanyosha mkono wako pale ulipo na mwingine utaweka kwenye kifua chako. Nitawaalika wachungaji wenzangu, tutaomba kwa ajili ya nyinyi, wewe unayepitia mahali pagumu, wewe unayepitia changamoto, wewe ambaye uso wako umeinama sasa kwa sababu ya mambo, uinuke tena na kumwangalia Bwana, na Mungu atabadilisha maisha yako. Karibu praise team kwa chorus fupi.
Nainua macho yangu nikutazame Bwana, msaada wangu ni wewe tu, ngome nyingine sina. Nainua macho yangu nikutazame Bwana, msaada wangu ni wewe tu, ngome nyingine sina.
Inua macho yako kwa Bwana, funika macho yako, mkono wako weka kifuani, mwingine nyosha juu, mwambie Bwana nakutazama, nakutazama, msaada wangu ni wewe tu.
Nainua macho, oh Baba, nikutazame Bwana, msaada wangu ni wewe tu, ngome nyingine nainua macho yangu, nikutazame Bwana, msaada wangu ni wewe tu, ngome nyingine
Mwambie Bwana, msaada wangu ni wewe tu. Inua macho yako kwake, macho yako kwake, badilisha uelekeo, acha kuangalia upande wa mtu.
nainua macho yangu, nikutazame Bwana,
Mtazame, tazame Bwana, tazame Bwana.
msaada wangu ni wewe tu, ngome nyingine sina. Nainua
Inua.
Baba, nikutazame Bwana, msaada wangu ni wewe, ngome nyingine.
Asante sana ukiwa umefunika macho yako na mkono wako wa kulia umeinua juu na mkono wako wa kushoto weka kifuani kwako. Mwambie Bwana kimoyo moyo, wewe ndio msaada wangu, wewe ndiwe ngome yangu. Nimeamua kukata shauri kukuangalia wewe, vitu vingine naamua kuachana navyo. Tukiwa tunaendelea hapo, kiwalika pite mbele, tuombe pamoja na wewe.
Mbele tuombe pamoja na wewe kama yuko mtu wa namna hiyo. Lakini ikiwa hakuna mtu wa namna hiyo, karibuni wachungaji, hebu tufuatane maombi haya na baadaye mchungaji pamoja na mimi tutaomba kwa ajili yenu. Sema, e Bwana Yesu, ninakupenda. Ninashukuru kwa ajili ya neno lako. Umesema na moyo wangu. Naamua leo kuinua macho yangu juu kukutazama wewe katika mambo ninayopitia, changamoto za namna mbalimbali. Naamua kukuangalia wewe Bwana. Naomba unisamehe katika hali ya kushindwa kwangu na kukata tamaa. Naamua kuinuka upya nikakutumikia Yesu. Bwana,
Mwanamke mzee wa kanisa, mwanaume karibu.
naomba mzee wa kanisa mwanamume na mwanamke asimame juu mbele nyuma ya watu hawa.
Mefa mema.
Mungu awabariki. Mmefanya uamuzi mzuri sana, hamtajutia. Kama mlio kufanya uamuzi mzuri, huu ndio uamuzi mzuri ambao Bwana anakwenda kushughulika na hatima yako. Hebu fuata maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nakuja kwako, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokukosea. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, aliandike jina langu. Asante Yesu kwa kunisamehe. Asante Yesu kwa kuniokoa. Kuanzia leo mimi nimeokoka, nitashikamana na wewe, nitakutumikia maisha yangu yote. Bwana Yesu nisaidie. Hebu tuombe baraka kwa ajili ya watu hawa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Ramasaya Karabobo, Bwana umesema kila ajaye kwako hutamtupa nje kamwe.
Yesu asante. Baba jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Shemasi,
Kila vifungo vya adui toka katika jina la Yesu. Ayagagaga, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu.
karibu, sogea hapo karibu.
Toka, toka, achia haya, acha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka, toka katika jina la Yesu. Kila vifungo leo ni mwisho, leo ni mwisho. Toka, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ushirika, endelea kujiombea maisha yako. Omba, sitaki omba mshirika kule nje, omba walio ndani.
Toka, toka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Achia, achia maisha yake kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Toka kila kifungo, kila kifungo, toka, toka, achia, ni mwisho, ni mwisho.
Kemea upepo itoke. Kemea upepo.
Achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia ufahamu wake, achia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Omba, mzee wa kanisa, shemasi, omba.
Toka, haga, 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 ondoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila vifungo toka, kila mapepo ya ulevi toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka, haga, haga, haga.
Usiingize watu ibada sasa hivi, wasubirini ibada ya pili, waelekeze.
Amri ni ya kuondoka, amri ni ya kuondoka, amri ni ya kuondoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika kifungo cha adui, amri ni ya kuondoka, amri ni ya kuondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Kila nira, kila nira tunaachilia moto kwa jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Aya, aga, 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 aga. Amri ni ya kuondoka, amri ni ya kuondoka, amri ni ya kuondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ni lazima umwachie, ni lazima umwachie, ni lazima umwachie, ni lazima umwachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amri toka kwa jina la Yesu, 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 toka, toka kwa jina la Yesu. Mwachie, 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 mwachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka. Tunayo mamlaka juu yako pepo, tunayo mamlaka juu yako pepo. Amri ni ya kuondoka, lazima umwachilie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunatangaza uhuru, tunatangaza uhuru wa Kristo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Mama muamshe, acha mama muamshe.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo tunakata mawasiliano katika ulimwengu
Peleka mera mwino.
Hakuna masaibu hapa katika jina la Yesu.
Shemasi, toa mkeka mmoja hapo, peleka pale nje. Nisaidie kumpeleka hapo nje. Shika miguu Yolanda.
Sifiwe. Tunaendelea. Wewe mwenye hitaji, wewe mwenye kifungo, wewe mwenye taabu, tumekuambia mahali pa kutokea, namna ya kutoka, namna ya kushinda ni kumwangalia Yesu peke yake. Hutaaibika. Weka mikono yako kifuani, tutakwenda kuomba. Nafasi ni ndogo na muda umeendelea sana, hatutaweza kuwaita wote mbele, lakini weka mkono wako wa kuume kifuani kwako, na mkono mwingine juu, mwambie Bwana, niko hapa usinipite, niko hapa usinipite. Watumishi wa Mungu, twende kwa pamoja, nyosha mikono yetu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, angalia mikono hii imeinuliwa juu kwako Bwana.
Baba yetu na Mungu mwaminifu, katika jina la Yesu, watu hawa ni watu wako Bwana, tunawaleta kwako wana vijana na mahitaji yao.
Watu hawa wameamua kukuangalia, wanapitia changamoto mbalimbali, wanapitia taabu mbalimbali, na neno lako linasema waponye kwa jina la Yesu.
Achilia neema juu ya watumishi wako, watendee mambo yaliyo makubwa na ajabu Bwana, washangaze Bwana, waone hali ya udhaifu.
Naomba neema ya kuendelea, ponya maisha yao, uzima, pokea afya kwa jina la Yesu. Kila hitaji Bwana, tena muujiza katika jina la Yesu.
Asante Bwana, maana kwenda kutenda kwa utukufu.
Baba yetu na Bwana, kwa ajili ya watu hawa, asante Mungu. Hukusema tu kuangalie bure, ni kwa sababu umebeba majibu ya shida zetu, ni kwa sababu unatupenda, unatuwazia yaliyo mema, ni kwa sababu unataka utupe urithi na uzima wa milele.
Yes. Ndio Bwana, ndio Bwana,
Ndio maana umesema tukuangalie wewe, na tena umesema kila atakayekuangalia hataaibika.
ndio Bwana,
Umesema kila ajaye kwako utamwacha.
ndio Bwana,
Usiwaache watoto wako walionyosha mikono yao mbele Bwana.
watendee muujiza.
Achilia furaha ndani yao kwa jina la Yesu. Achilia amani, achilia uzima, achilia changamko katika jina la Yesu Kristo.
Yes,
Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji wako kwa jina la Yesu.
ndio Bwana.
Pokea haja ya moyo wako katika jina la Yesu. Bwana awatendee, mje na ushuhuda kwa mchungaji, na jina la Bwana libarikiwe, na wote tuseme amen.
Yes.
Mungu awabariki.
Saidia kumpa Yesu makofi. Piga makofi mengi kwa Kristo Yesu. Haleluya, kanisa la Jehova.